We have a very great problem ya landowners na kitu inaitwa overinvestment kwa land banking. Sasa obvious, najua sisi tuko na wazee wetu who are our fathers wenye wako na wana own mashamba, na hawa wazee unakuta haezi kata shamba na kila kitu, hata anachanga laana kwa familia akisema usiwahi uza shamba yangu, usiwahi uza shamba yangu. Sasa mzee, ni wewe naongelesha, ujue ukiwa na shamba kubwa sana alafu kila wakati una laani watoto wako ama every time unawakemea ukiwaeleza that msiwahi uza shamba yangu, ujue hiyo ni investment wanga umefanya. Na chenye ujuangi vyenye Githurai kuna mtu ameweka supermarket yake ya 10 million, ndio the same we uko na shamba yako ya 10 million. Na sasa mwenye ako Githurai unakuta ana drive gari mzuri, watoto wake wakitaka kuendelea na university ama college after form 4 anawapeleka. Watoto wake wakienda wamwambie mzee, mzee tuwekee biashara, anawaekea wote. Sasa ujue pia wewe ukiwa na ile investment yenye tunasemanga land banking. Land banking ni ulipewa shamba na babako, so ulipewa at zero cost. Hii shamba iko mahali very prime. Hii shamba kutoka 2005 hakuna kitu waifanya kwa sababu haujakuwa na uwezo ya kuidevelop, lakini umeiweka ikiwa secure. Sasa ile shamba kutoka 2005 ilikuwanga 600,000. Saizi tukiongea 2025, 20 years later, tunaongea about shamba ambao iko over 30 ama 20 million, 20 million kwenda juu. So ujue lazima ukuwe unajua every biashara, lazima ujue when to enter and when to get out. Sasa kama mwenye hii mouse mwenye aliniuzia alijua wakati ataendea ile mouse na hakujua, hakukaa nayo duka wakati yote. Wakati alijua Njogu anahitaji kuchorea watu survey plan na mutation form, akajua wakati hiyo lazima aondoke kwa hiyo biashara. So the same, usikange na shamba yenye imeongeza value sana, alafu kwa familia yako unakuta hunanga gari, uvaliangi vizuri, watoto wote wako wamefika form 4 kwa sababu hawakuweza. Yes, tunaelewa that hawakupita form 4 kuendelea kuzidi, lakini ukiwa na pesa you can always support them. Unaweza peleka college, unaweza peleka hizi tu college tunaona hairdressing ama nini, ama pia unaweza anzishia biashara. So in the civic education class naongelesha mzee, ukikuwa na shamba alafu ishikilie sana, ujue sasa hata ile shamba juu ulieka ulikale all your baskets in one tray. Na sasa ukibeba basket zako zote in one tray, uko na shamba Githurai ina cost 20 million Kenya shillings. Hiyo 20 million kata nusu, ita surveyor. Ukiita surveyor, wacha huo surveyor nini, ukuwe na title deed mbili za ile shamba. Ukikuwa na title deed za ile shamba, kakaumana, utauza moja, ubaki na moja. What you normally do, ukikaza watoto wako wasiwahi uza ile shamba, utaikuta ile time unahitaji 10,000 ya kwenda hospitali, ndio itabidi nini, itabidi wakati hiyo ndio unaambia yule broker alikuwa anajua shamba ni 20, ni 30 million, akakuja akakwambia mzee, unless nikupe milioni 2, hizi zingine nitakuwekea mdogo mdogo. Yeye ndiye utapigia simu unamwambia broker, kuja sasa nipe hiyo 2 million, hizo zingine unipe kidogo kidogo. So that is a lesson civic education class. Ukiwa na shamba wakati una nguvu, ndio unaitanga surveyor wako, mnakatakata shamba hata kama ni mara nne. Mkikatakata ile shamba mara nne so that kitu ikatokea, utauza tu part moja. Tumepatana? Ama watoto wako pia ukiwaachia ile shamba, usiwaachie that haukuwa empower wakiwa wadogo, sasa wamefika 60 years ndio unawaachia mashamba zenye ziko bei iko juu. Ujue watauza tu hizo shamba, watauza na bei iko rahisi na investment yako itaharibika. So it's upon you, wakati una nguvu, empower your family na shamba yako, na shamba yako ita surveyor, katakata shamba, baki title deed ni zako zako baadaye sasa utaweza kuuza. So civic education is very important. Thank you.